Natumaini buheri wa afya mtazamaji wa Kajenjere TV, karibu sana kwenye Sports Talk, kipindi pekee ambacho kinakuletea habari kem kem za kimichezo. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini ikiwa sambamba na Rashid Kasim. Lakini kubwa zaidi ambayo tuko nayo hii leo ni kuhusiana na kocha ambaye inasemekana huenda akawa akaelekea kwenda kuihudumia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa maana Simba Sports Club. Ni kocha nani? Basi ungana nasi kwa mwanzo mpaka mwisho, pengine utajua ni kocha wa aina gani, ni kocha gani ambaye ataenda kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na kikubwa zaidi ni kwamba kocha huyu tayari amefika kwenye ardhi za Tanzania na tumemwona kwenye mchezo dhidi ya Simba na Gaborone ambao ulipigwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa, ukiwa ni mchezo ule wa awali wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni Dimitar Pantev ambaye ni professional coach wa mpira ambaye anatokea Bulgaria. Tuko naye ambaye tumeshamuona, lakini Rashid Kasim ataeleza kwa upana wake ni namna gani ambavyo kocha huyu alivyo, ubora wake, ni kocha wa mpira kiasi gani, kwa vile ambavyo tulimuona alikuja na mpira mzuri siku ile kwenye mchezo dhidi ya Simba, lakini Rashid atapita hapo na kueleza ni kocha wa aina gani na ataisaidia Simba Sports kwa kiasi gani, kwa namna ambavyo ilivyo. Rashid, mambo vipi ndugu yangu?
Alhamdulillah, sijui vipi hali.
Kwema, namshukuru Mungu na sikukuona asubuhi, ushangaa tu mchana umeibuka ndugu yangu.
Mambo mengi Kajenjere kubwa, majukumu yalikuwepo sehemu nyingine. Naam.
Naam, bwana, kumekuwa na taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusiana na kocha Dimitar Pantev ambaye anahusishwa kuingia kwenye viunga vya wanasimba kwa maana ya Simba Sports Club. Tunakumbuka kwamba kocha ambaye alikuwa akikinoa kikosi hichi ni Fadlu Davids ambaye ameondoka mwanzoni kabisa mwa msimu huu, ambao watu walikuwa na malengo naye makubwa baada ya kushiriki kwenye usajili wa wachezaji wapya kwenye msimu huu, lakini isivyo matarajio kocha ameondoka bwana. Na kikubwa kinazungumza ni kuhusiana na manufaa yake binafsi, na ndicho kikubwa ambacho kimekuwa kikielezwa. Lakini Dimitar ni kocha ambaye tumemuona amekuja, pengine ni kocha wa aina gani? Tuanzie hapo.
Sawa. Dimitar Pantev kwanza amezaliwa Juni 26 mwaka 1976.
Ndio.
Amezaliwa katika mji wa Vienna nchini Bulgaria, kwa maana kwamba ni raia wa Bulgaria. Lugha anazozungumza zaidi anazungumza lugha mbili, kwa maana kwamba anazungumza kwa ufasaha Kiingereza, lakini pia lugha yake asili ama lugha yake mama anazungumza zaidi Kirusia, kwa maana ya Kirusi, kwa sababu kijiografia Bulgaria na Russia ni kama sisi Tanzania na Zanzibar, yani tukizungumza tunaelewana.
Ndio. Ndio.
Kocha huyu mpaka sasa tunavyozungumza ndiye kwenye ile listi ya makocha ambao Simba ilikuwa ikiwahitaji, ama wao viongozi wa Simba wanaona ndiye mwalimu ambaye anaweza kuvaa viatu vya Fadlu Davids.
Ndio.
Basi jina la Dimitar Pantev limeonekana kupewa kipaumbele sana, lakini sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na wasifu aliokuwa nao, hasa aina yake ya uchezaji.
Okay.
Ukiangalia vipaji vilivyopo pale Simba, project ambayo alianza Fadlu kama ambavyo ulisema mwanzo, ameondoka ameacha, lakini Dimitar Pantev si haba tu Simba kuhusishwa naye. Pia nikukumbushe misimu miwili iliyopita yote amechukua ubingwa akiwa na ligi mbili tofauti, kwa maana kwamba msimu wa 23-24 alichukua kombe akiwa na Victoria United ya Cameroon, akichukua kombe la ligi ya Cameroon akawapa ubingwa na akaondoka.
Tofauti. Ndio.
Ndipo akaja kujiunga msimu wa 24-25 akawa amejiunga na Gaborone United. Lakini sio kujiunga tu na Gaborone United msimu wa 24-25, pia akawa amechukua pia ubingwa akiwa na Gaborone United. Kwa hiyo Gaborone United waliokuja kucheza na Simba walikuwa ni mabingwa wa ligi ya Botswana. Na kumbuka Botswana mabingwa wa muda wote ama timu ambayo ina msuli wa kifedha, wachezaji wakubwa ni timu ya Township Rollers.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka hao waliwahi kuja kucheza na Yanga miaka ya nyuma. Lakini ujio wa Dimitar Pantev amekuja amechukua ubingwa msimu jana, na msimu huu wanakuja Kudondokea kwenye mashindano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bahati sio kwao, wamekuja kukutana na timu kubwa Afrika namba 5 kwa ubora, tunamzungumzia Simba, wakawa wameondoshwa kwenye hatua za awali kabisa za michuano.
Ndio. Ukimwangalia ni kocha ambaye ana ule msingi mzuri wa mpira, kwa maana ya kwamba ana makuzi bora, kwa maana ya kwamba amecheza na ameufundisha. Kwa hiyo ni wale ambao ni makocha ambao pengine huwadanganyi kitu. Kuna namna ya vile kocha tunaweza tukazungumzia ni makocha wawili tofauti, kama ambavyo unaweza ukamsimamisha Dimitar pamoja na Folz. Ni kocha ambaye Folz ni amepitia kwenye, amefundi, yani amesomea tu lakini hajacheza kwa kiasi hicho. Lakini tunazungumzia Dimitar ni kocha ambaye amecheza na anafundisha. Pengine ni manufaa gani ambayo Simba anaweza kuyapata kupitia kocha huyo?
Kwanza manufaa ambayo Simba wanaweza kunufaika nayo kiufundi zaidi kwamba Dimitar Pantev, ukiachana kwamba yeye ni mchezaji, lakini pia amehudumu kwenye vilabu tofauti tofauti. Na msimu wa mwaka 2020 alikuwa akihudumu kwenye kituo cha India Institute Youth ambako yeye alikuwa ni mkurugenzi wa ufundi hapo. Lakini pia amewahi kufundisha soka kwenye ardhi ya Saudi Arabia, timu za madaraja ya kati, wakati akiwa anajitafuta kwenye karia yake. Tukiachana na rekodi zake za kucheza mpira, lakini pia amehudumu kwenye vilabu zaidi ya 16 akiwa anapata uzoefu.
Ndio.
Lakini ukija kwenye elimu yake ni kocha ambaye ana elimu kubwa, kwa maana ya kwamba ana UEFA A Pro License, kwa maana ya ile UEFA A Pro License ambayo nimeizungumzia, ni miongoni mwa CV kubwa kwa walimu na tunaona hata kwenye ligi yetu ni wachache ambao wamekuja hizo CV kama hizo.
Sifa kubwa ambayo
Tumeona alikuwepo na mtu kama Miguel Gamondi, labda kina Brahi Benchika ambao aliwahi kuja hapa.
na kwenye zile renki za kafu bila kuwa na leseni hiyo, kufundisha, kusimama mbele ya timu ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mpaka sasa hivi.
Hiyo UEFA Pro License ndio leseni alionayo yeye. Lakini huyu Dimitar Pantev msingi wake mkubwa anachokiamini zaidi, yeye ni mtu ambaye anataka muda wote timu yake icheze mpira.
Icheze. Ndio.
Na kubwa zaidi utofauti wake kati ya yeye na Fadlu ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye anaweza kujilinda, lakini pia ataangalia namna gani ya kucheza hasa kwa kuwatumia mawinga, lakini huku washambuliaji ama viungo washambuliaji wakiwa ndio ambao watu kama msingi wake mkubwa.
Ndio.
Ndio maana tutaona wakati wa Fadlu Davids mtu kama kiungo Jean Shelewa ndo alionekana zaidi kwenye maeneo ya mpira na ndio hata amekuwa top scorer wa ligi ukiachana na mshambuliaji.
Ndio.
Lakini pia ukiona Fadlu jinsi ambavyo alikuwa anafundisha eneo la kiungo, pia umeona mtu kama Yusuf Kagoma alipata umaarufu kwa maana kwamba alionekana zaidi kwa sababu ni timu ambayo mwalimu alikuwa anataka wamiliki mpira eneo la katikati.
Ndio.
Utofauti kati ya Fadlu Davids na Dimitar Pantev, kocha huyu wa Gaborone ambaye kwa sasa yuko kwenye mazungumzo na Simba na mazungumzo yanaendelea pazuri mpaka hapa tunavyozungumza, mazungumzo yamefikia sehemu nzuri sana.
Ndio.
Ni kwamba utofauti wake ni kwamba huyu anapenda kucheza, cha kwanza anapenda kumiliki mpira, timu yake anapenda kumiliki mpira, lakini pia anapenda sana kuprocess. Wanataka wakipoteza mpira kwa haraka waurudishe, lakini zaidi watataka kumfungua mpinzani.
Watu wanaenda kuchukua.
Kumfungua vipi? Yeye anataka wachezaji ambao wanauelewa mzuri zaidi kwenye kupiga pasi za kwenda mbele, sio muumini wa kupiga mipira kwenda nyuma. Tunaona mfumo wa Fadlu kwa msimu jana ambao ulimalizika, hata mashabiki wao wa Simba waliwahi kulalamikia kuna kipindi ule mtindo wa kupiga back pass. Kuna kipindi beki aliondoka Shemalon Fondo, alikuwa analaumiwa sana kwamba anachoma na nini zile, anapiga zile back pass, matokeo yake zinakamatwa njiani, linaenda linafungwa goli.
Back pass.
Ile haikuwa kwa bahati mbaya, kumbe Shemalon alikuwa anapenda kucheza vile ama ni muumini. Ule ulikuwa ni mfumo wa kocha Fadlu. Tofauti sasa na huyu Dimitar Pantev, aina yake ya uchezaji, mpira utaanzia golini kwa golikipa, watacheza mabeki, tutaondoka na timu nzima wakiwa na process. Lakini kubwa zaidi ni kwenye
Na tumeiona kwenye mchezo dhidi ya Simba.
na kubwa zaidi ni kwenye kukufungua, huku wao wakiwa na umiliki mpira na haraka wakipoteza wanataka waupate. Naweza kufananisha aina yake ya uchezaji ni kama ilivyokuwa kwa Miguel Gamondi ambaye aliondoka Young Africans, tutakumbuka watu walikuwa na shono hapa paka goli 5, paka watu walifungwa paka goli 8. Ilikuwa ni kwa sababu anataka timu yake wamiliki mpira. Hataki kumiliki mpira eneo la kiungo wala hataki kumiliki mpira eneo lake la nyuma, lakini anataka mashambulizi yakianzia nyuma tuje tucheze, tunaondoka timu nzima, huku tukiwa tunashambulia kwa kasi na kila mchezaji ana uwezo mkubwa wa kuprocess mpira. Na ukitazama kwenye kikosi cha Simba wanao wachezaji kama hao ambao wanaweza kumiliki mpira pamoja na kuprocess, sasa timu ikiwa inatengeneza mashambulizi kuelekea kwenye lango la mpinzani.
Rashid, kocha kuwa na profile kubwa ni jambo moja, lakini kuweza kupata matokeo ama kuja kufanya kwa ukubwa ndani ya kikosi ambacho pengine unaenda kukifundisha ni jambo la pili, kwa sababu tumeona kina Benchika ambao walienda kuhudumu ndani ya kikosi cha Simba, wameenda na profile kubwa, uzoefu wa kutosha, lakini hawakufanikiwa kwa namna ambavyo aliikuta timu. Dimitar ni kocha ambaye pengine ana huo ubora kama ambavyo umezungumza, uzoefu kwenye mpira wa miguu, lakini anaenda kuifundisha timu ama anaenda kuikuta timu ambayo imejengwa na kocha mwingine, na ikiwa tu japo ni mwanzoni mwa msimu, lakini tayari timu ambayo kuna namna kocha aliweka mfumo wake na kuweka zile mbinu za kuelekea kwenye msimu mpya kwa ujumla wake. Sasa mazingira kama haya ambayo tena kocha ambaye anaingia ndani ya kikosi anayakuta tayari ameshatengenezwa, kuna namna inaweza ikamuia ugumu, ikawa zile plani zake ama ambazo amekuja nazo zikamfanya kuchelewa kuweza kupata yale matokeo ambayo anayapata, ama kuna namna ambavyo inaweza ikamrahisishia kwa vile ambavyo unakitazama kikosi cha Simba.
Kitu kikubwa mimi kinachonifanya niamini kwamba Dimitri Pantev anaweza kufanya vizuri ndani ya akiwa na kikosi cha Simba, kitu kinachofanya niwe na imani hiyo kwamba anaweza kufanya vizuri ni kitu kimoja. Cha kwanza ni CV alionayo, lakini umezungumza kwamba kuwa na CV kubwa kama leseni alionayo, UEFA Pro license hiyo, si hilo ni jambo moja, lakini kuwa kocha ni jambo la pili. Sawa, lakini kinachonifanya kwamba niwe na imani kwamba anaweza kufanya vizuri ni msingi ambao Simba wapo nao. Of course Simba wana wachezaji wazuri. Ukicheza mchezaji kama Jean Charles Ahoua ni top scorer, bado yupo ndani ya kikosi. Wana mchezaji kama Elie Mpanzu bado yupo ndani ya kikosi na alifanya vizuri msimu uliopita. Lakini huwezi kuacha kumtaja Kibu Dennis, ni mchezaji mzuri. Wameongeza wachezaji wengine msimu huu, wamemwongeza mtu kama Rushine De Reuck, tunaona aina yake ya uchezaji toka amekuja anaingia kikosini moja kwa moja, na hata anatabiriwa kwamba kama ataendelea kuwa na mwendelezo huu basi tutarajie kwenye ile tuzo ya mchezaji bora ama beki bora wa msimu ikawa mna mpinzani, kwa maana jina lake unaweza ukaacha kulitaja. Kwa nini Dimitri Pantev anaweza kufanikiwa ndani ya Simba? Makocha wa kaliba hii ya Dimitri Pantev ni kocha ambaye kwanza ana ujuzi, lakini ukiangalia namna ambavyo timu yake Gaborone wanavyocheza unakuja kuona kitu pekee ambacho anakikosa, anakosa msingi. Kwa maana ya kwamba ile Gaborone United namna ambavyo walicheza hapa Benjamin Mkapa, Simba wao ndo wakawa wanaomba mpira uishe, na wewe mwenyewe ulikuwa ni shahidi. Jiulize angepata wachezaji watatu tu ambao Simba anao pale angekuwa mtu kama na Jean Charles Ahoua, angekuwa na Elie Mpanzu, mpe Kibu Dennis ambao angekuwa nao ndani ya kikosi, Simba siku zile alikuwa anafungwa magoli mangapi?
Una quality ya.
Kwa hiyo makocha kama hawa wanachokihitaji, wanahitaji msingi. Kwa hiyo hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vinanifanya mimi niamini anaweza kufanikiwa, kwa sababu tayari amekusha jipambanua kwamba ni kocha mzuri hasa kwenye mbinu zake, kama anafanya vile akiwa na timu kama Gaborone ambayo wamekwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Botswana mbele ya Township Rollers, anakuja kufanya kitu kama hiki, timu inacheza ina process, anakuja kuisumbua timu namba 5 kwa ubora barani Afrika ambao ni Simba. Je, akipewa msingi wa wachezaji bora ambao nazungumzia sasa, akawakuta wachezaji wenye quality ndani ya kikosi, kwa sababu ile mechi ya kati ya Gaborone pamoja na Simba, Gaborone walichokikosa walikosa wa quality tu, lakini kama wangekuwa na wachezaji mfano mtu wangekuwa hata na mshambuliaji kariba ya Jonathan Sowah ama Selemani Mwalimu, aidha hata tumzungumzie Steven Desse Mukwala wale Gaborone, siku zile Simba alikuwa anafungwa goli ngapi?
Wachezaji wenye quality. Quality. Ya wachezaji. Suleiman. Suleimani Mwalimu.
Kwa hiyo kocha huyu atafanikiwa au anaweza kufanikiwa ndani ya Simba kutokana na msingi mkubwa ambao tayari Simba wanao. Hicho ndio kinachonifanya mimi niamini zaidi anaweza kufanikiwa.
Lakini Rashid, mimi nimekuwa najiuliza sasa kwenye namna ambavyo kama unakumbuka baada ya kuondoka Fadlu Davids, mchezo ule dhidi ya Gaborone ambaye alienda kusimama mbele pale alikuwa ni Hemed Morocco. Na baada ya mchezo ule Morocco alizungumza na akasema kazi kubwa ambayo alikuwa anaifanya ama kazi kubwa ambayo walikubaliana na Simba ni kuivusha pale ambapo ilipokuwa hatua ile ya awali kuingia hatua ya pili. Na neno ambalo pia lilizungumzwa likaleta mijadala mingi ni kuhusiana na muunganiko wa uongozi, ule muungano, kwa maana kuwa na kauli moja kwa kile ambacho watu walienda mbali kuzungumza hivyo, kuwa na kauli moja kwamba tunaamua hiki twende nacho hiki. Sasa kunakuwa na huo mgawanyo ndani ya uongozi. Ni moja kati ya silaha ambayo pengine ikamgharimu.
Kocha mpya?
Kwa misimu takriban minne ambayo Young Africans wamekuwa mabingwa wa ligi ya Tanzania ni kutokana na ubora ambao walikuwepo nao, hasa baada ya Engineer Hersi kuchukua kiti pale cha urais pale, na wakawa wamekwenda kwenye wameanza ule mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa club. Tunakumbuka walileta paka wa Hispania hapa akaja kuwasaidia Yanga namna ya mabadiliko ya kuendesha club, kitu ambacho hata Simba hiyo project walishaianza, ingawa sifahamu kwa sasa wameishia wapi. Tukija kwenye hiko ambako umekizungumza, ni kweli hata mimi nilimsikia kocha aliyepewa isimamie timu kuivusha, namzungumzia Hemed Suleiman Ali maarufu kama Morocco, ambaye ni kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Moja kati ya kitu ambacho alinukuliwa, alisema, alimwambia mwandishi kwamba wewe ni mtu mzima mwandishi, elewa anaposema Simba wanahitaji umoja ili wafanikiwe. Tafsiri yake ilikuwa ni unaweza kuipambanua kwenye nafasi ndogo sana, hauhitaji hata hizo D mbili ambazo watu wanatajwa inabidi wawe nazo ili kuyafahamu mambo. Simba miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vinawafanya washindwe kufikia malengo ya pamoja, ikiwemo tuliona msimu jana walisema wanauhitaji ubingwa wa ligi, lakini mwisho wa siku Yanga ndo akaja akauchukua tena akaurudisha. Sababu mojawapo ni kugawanyika kwa makundi. Taarifa za klabu zimekuwa zikitoka sana. Wao pia wamekuwa wakijiuliza ni nani ambaye anazitoa taarifa ambazo ziko ndani ya klabu zinavuja na kutoka nje na kuwafikia wapinzani. Maana yake ni lazima ndani ya kikosi cha Simba wanasafiri katika boti moja, lakini kuna mtu mtumbwi huu ambao amepanda wote, yeye anautoboa taratibu, huku wao wakiwa hawajui. Hiko kimewafanya Yanga waitumie kama silaha, na katika kumwangamiza adui yako Yanga pia tumeona hata Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, hata kama alikuwa anatania kusema kwamba ndani ya Simba sisi tuna mtu wetu, na pamoja na kwamba kuna msako umefanyika pale Simba, kuna watu wamelimwa, wameondolewa, lakini bahati nzuri sisi mtu wetu Yanga amebahatika, bado yupo ndani na siku ya kikao alikuwepo.
Amekuwa kikili hilo. Lakini bado mwamba yupo.
Hata kama Ali Kamwe alikuwa anatania, lakini kitendo tu cha kuona mgawanyiko ndani ya club, na tunakumbuka hata kocha aliondoka juzi amekwenda Raja, tunamzungumzia Fadlu Davids, alizungumza miongoni mwa vitu ambavyo vilimferisha, alizungumzia ni maeneo ya kiuongozi. Yapi? Kwa maana ya kwamba kwanza nikukumbushe, Simba inaongozwa na pande mbili tofauti, na unaweza kujiuliza ni pande zipi.
Ndio.
Nikukumbushe, Simba ina upande wa mwekezaji ambako pia kuna mwenyekiti, lakini pia upande wa 51% kwa maana ya wanachama pia yupo kiongozi ambaye pia ni mwenyekiti. Maana yake Simba hii ina wenyeviti wawili. Ukumbuke fahali wawili siku zote ni ngumu kuishi kwenye zizi moja, kwa sababu kila mtu anataka aonekane mnazi.
Ndio.
Nani atakubali pale aonekane mwamba na mwingine awe chini yake? Hilo moja. Lakini la pili ambalo Simba wamekuwa wanafeli kwenye hizi pande mbili, kati ya mwekezaji na upande wa wanachama, hawa wenye viti wawili wana watu wao. Nikukumbushe CPA wa klabu hiyo ya Simba Isa Masudi, msimu uliopita uliibuka mgogoro wa zile fedha ambazo Mo Dewji alikuja kuibuka kwamba ameziwekeza. Tulisikia kwamba bosi anataka kila pesa anayotoa anatoa paka zile pesa za kununulia marapa na zenyewe za kununulia maji na zenyewe anazikusanya, amezijumlisha kwenye hizo bilioni ngapi ambazo alikuja kuzitaja baadaye.
Macho. Kunulia maji.
Kwa hiyo utaona tayari ndani kuna mgawanyiko. Umeniuliza kocha huyu Dimitar Pantev atafanikiwa vipi?
Kukutana na hizo scenario.
Fadlu ameondoka akilalamikia zaidi ishu ya uongozi. Inaelezwa kwamba alikuwa anapata shida kuwakutanisha wale viongozi wawili. Tukumbuke alipewa nafasi ya kukutana na boss Mo Dewji moja kwa moja, akapewa nafasi ya kusajili timu na akapewa ruhusa ya kwamba chochote atakachokuwa nacho simu yake mpigie Mo Dewji moja kwa moja. Bosi alimpa hiyo nani huo wasaa na ataipokea. Lakini kila kitendo cha Fadlu kupewa lile panga la kusajili yeye wachezaji, ukumbuke hizi taasisi, na kama tunavyosema wanasema kila mchungaji anakula madhabahuni kwake.
Okay.
Fadlu ni kama vile akawa ameenda kukaa mbele ya mlija ambao ulikuwa unapitisha sasa ile juisi, huku walaji wakawa wamekosa, lazima wakamchukia. Hiyo ilikuwa ni mwanzo. Kitendo
Ama fitina zimewekwa.
cha Fadlu kupewa fungu la fedha na bosi kwamba sajili, patana we mwenyewe, mpigie simu huyo mchezaji, malizaneni na hiyo timu, hilo lilikuwa ni miongoni mwa sababu zilizofanya Fadlu ajitengenezee maadui yeye mwenyewe bila kujijua ndani ya kikosi ama ndani ya uongozi wa Simba, kwa sababu tayari kuna watu wana familia, kuna watu wanaendesha familia zao pale, alafu umekuja wewe umekaa kwenye ule mlija wa ulaji, maana lazima watakuchukia.
Ndio.
Sasa kocha huyu ili aweze kufanikiwa, cha kwanza ni viongozi wenyewe wa Simba, sio kocha. Sasa kocha yeye anafundisha tu uwanjani, huku kwenye uongozi kuna kitu kingine. Cha kwanza, viongozi wa Simba wanataka nini?
Wakae.
Hicho ndicho cha kwanza wanatakiwa wajiulize. Kama kweli wanautaka ubingwa, lazima
Wanataka mafanikio, kama kweli wanataka mafanikio.
wanataka mafanikio, lazima warudi kwenye scenarios moja. Tunaposema hakuna umoja, umoja huu nani anaupoteza?
Ndio.
Kama hakuna umoja ndani ya taasisi, nyinyi mnapalangana na mko ndani ya Simba, ni kwamba nyinyi sasa mko hapo kwa lengo gani?
Okay.
Sasa kama lengo ni kutawala soka, kufikia malengo ambayo mmejiwekea, basi huo umoja unatakiwa upatikane. Umoja utapatikana vipi? Ni lazima viongozi wale wa juu sasa wauvunje ule mpasuko ambao uliopo, wakubali wote kuwa kitu kimoja, warudi ipatikane sauti moja. Kama kikao kwenye bodi ya mwekezaji kitakalika huko, tamko litakalotolewa kule basi liungwe na huku upande wa mwenyekiti wa wanachama ambako ni Murtaza Mangungu. Kama huku upande wa Murtaza Mangungu watazungumza, basi upande wa Boss Mo Mohamed Dewji na wenyewe kule wamsikilize na waungane wawe kitu kimoja. Yani kwamba nikutolee mfano kwa kumalizia kwenye hili swali lako, nirahisisha kama tunavyosema baba na mama au mke na mume, kwamba mkeo akimchapa mwanao, wewe kama baba huwezi kukasirika, unaona ni mke wangu anamuonya mtoto wetu.
Ndio.
Wewe ukimchapa mwanao, mke wako kama anakuona hawezi kukasirika, anaona baba anamuonya mtoto wetu, manake wote tunajenga kitu kimoja.
Ndio.
Lakini ikitokea baba ukimchapa mtoto mama anakasirika, au mama akimchapa mtoto baba unakasirika, tegemea humo ndani lazima kutakuwa kuna fukuta na moshi, lazima tutauona juu.
Hatari sana. Na niseme tu kwamba Rashid umemzungumzia vyema kocha kwa kile ambacho umekieleza hapo, na Simba kwa namna moja ama nyingine, kwa maelezo ni kwamba wamepata kocha kwa namna moja ama nyingine.
Yeah, of course, cha kwanza kama tu utataka kujua CV yake kwa maana ya leseni yake, ana wasifu mkubwa sana.
Ndio.
Dimitar Pantev, wasifu wake ni mkubwa.
Na kwa kile ambacho kimeonekana ndani yake.
Na si ajabu kuna kipindi unaweza kuwa tunajiuliza kwamba kwani tunaumizana. Mfano miongoni mwa makocha ambao Simba walikuwa wanapambana naye kumleta ndani ya kikosi ni kocha ambaye amefungashiwa virago kwenye kikosi cha kwenye timu ya National Al Ahly, ambaye ametoka Orlando Pirates akajiunga pale. Namzungumzia kocha Rivera ambaye ameondoshwa pale. Huyu kocha ndio Simba walikuwa wanaona kama mbadala sahihi wa kuja kuchukua mikoba ya Fadlu Davids. Lakini shida ilipokuja kuijia ni sehemu moja tu, kocha yuko tayari kufanya kazi kwa sababu mazingira ya Afrika ya Kusini hapa Tanzania sio mbali sana.
Ndio.
Kwa hiyo kuhusu jiografia hakuwa na shida. Shida ilijia kitu kimoja. Ukumbuke National Al Ahly ni timu kubwa, mshahara mwalimu analipwa pale ni kuanzia milioni 100 kwenda mbele. Katika ligi ya Tanzania sikumbuki na sina ushahidi kama kuna mwalimu ama kocha wa timu amewahi kufika hata shilingi milioni 70 kwa mwezi analipwa.
Ambaye kafika katika milioni
Sasa kama Simba alikwenda na approach ya kumpa labda mshahara wa shilingi milioni 50 na yeye kule alikuwa anachukua labda kiasi cha milioni 80 kwa milioni 120, milioni 130 kwa mwezi, ni ngumu, na hiko ndiko kimekuwa kikwazo kikubwa, ikabidi waachane naye na wamekuja kumgeukia Dimitar Pantev.
Ilikuwa mia na kadhaa.
Na sasa kilichobakia tu ni yale mapendekezo ambayo Dimitar Pantev pamoja na watu wake wameyatoa kwa upande wa viongozi wa Simba. Endapo akiafiki, basi tutarajie muda wowote kabla na nikukumbushe kwamba ligi kuu NBC Tanzania tuko kwenye break, kwa maana ya kwamba tumepisha michezo ya kimataifa.
Basi. Fisha michuano ya kimataifa.
Kabla ya kurejea atakuwa kocha amekwisha tangazwa na hakika
Na inasemekana ni Jumapili. Jumapili atakuwa ameshuka.
kocha huyu atakuwa amekwisha tangazwa.
Basi ni hivyo ambavyo anatamatisha hapa Rashid Kasim kwenye namna ambavyo tunaenda kumwangalia kocha huyu mpya ambaye inasemekana huenda akatimkia ndani ya wekundu wa Msimbazi kwa maana ya Simba Sports Club kwenda kuinoa ama kwenda kuongoza gurudumu hilo la mafanikio ambavyo kama ambavyo wamekuwa wakizungumza baada ya kuanza kwa msimu huu. Na sina za ziada mpaka sasa hivi. Jina langu ni Ramadhan Amin, nilikuwa na Rashid Kasim ambaye tulikuwa naye hapa kwenye mazungumzo haya ambayo umeyasikia. Lakini mimi cha kukusihi tu usiache kusubscribe, kushare, kucomment, kuendelea kupata yale mazuri yote ambayo yanapatikana hapa Kajenjere TV. Mpaka wakati mwingine, sema bye bye.